Sasa unaambiwa kwa Kimara, chumvi, mende na ndimu, watu wanalalamika, unakuta kuna msururu wa watu wamekaa kituoni, afu gari inakuja sha tupu.
Ehe. Ehe.
Sababu unajua tulifanya kitu kizuri kwa nia njema, lakini tazama tunawatesa watu.
Imagine.
Tulizuia magari tukasema sasa tutumie hii hapa. What is this now? Ni moto turudi nyuma tena.
Mhm.
Yaani imekuwa worse.
Mhm. Mhm.
Hii katika hali ya kawaida lazima wajue kabisa mzee Mtukazi na wenzake.
Mm.
Yaani hiki ni moja kati ya kitu ambacho kinawapunguzia credit sana.
Mhm.
Kwenye utendaji wao.
Na kama serikali. Yaani watu hawako happy. They're not happy kabisa. Hawafurahi kabisa huduma ya mwendo kasi. Sasa wanafanyaje?
Ndio. Mhm.
Unajua unapozungumzia hatua za muda mrefu, wakati, mfupi, mrefu na kati. Mfupi, kati na mrefu. Basi angalau za muda mfupi. Si ndio bwana Chumvi?
Ndio.
Waweke magari basi kwanza sasa hivi.
Gari.
Shida ni magari, hamna magari.
Mm.
Shida hakuna magari. Miundombinu upo tayari kwa hii hali sasa hivi ya Kimara kwa mfano hii.
Mhm.
Miundombinu ipo.
Magari hakuna.
Magari ndio hakuna.
Tuna.
Yaani wewe fikiria barabara unayo, abiria unao, huna magari, afu upo tu. Ini hata ungetafuta solution la muda mfupi kwanza.
Eh.
Kwa sababu watu wanateseka, hawezi kusubiri, lazima waamke waende kazini, wawe na shughuli zao, ama watu watumie usafiri.
Tunafanyaje? Ndio, ni kweli. Ni kweli. Kabisa.
Yaani iwe isiwe. Sasa nyinyi mkisema tuna mpango, tumeagiza, tunanunua, yanakuja, hapana.
Mm.
Kwa sababu hawa ndio Watanzania sasa. Hawa wanaopanda magari haya
Hawa? Mm.
Ndio Watanzania.
ndio Watanzania sasa hawa. Hawa ndio kama ni chama, hao ndio wapiga kura wenyewe hawa.
Eh. Wenyewe yani.
Wanaoteseka hao. Maelfu wale unaona wale asubuhi pale.
Ndio.
Sawa.
Tunarudi kumwaga maji.
Kurasa za magazeti.